Wakenya hasa vijana waliandamana kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya kupinga ushuru 2024, na mashirika ya haki za binadamu wameripoti vifo vya watu 16 na wengine 400 kujeruhiwa. Vyombo vya habari kama NTV na Citizen TV vilikumbwa na vizuizi vya kurusha matangazo ya moja kwa moja. Ni hatua iliyopingwa vikali na wanaharakati. Mashirika ya haki yadai uwajibikaji ndani ya serikali. Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu Kenya zimeitaka serikali kuwajibika kwa vifo na ukandamizaji wa polisi wakati wa maandamano. Serikali inashindikizwa kufanya uchunguzi huru juu ya matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji.